Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, hii inaitwa Weka Tuweke. Wakiandika sisi tunakusomea na kuileta kwako. Bana, vijembe bado vinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram, ambako huku wanatupa hiki, huku wanakijibu, huku wanajibu hivi, huku wanajibu tena. Vinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram ambako bado WCB Wasafi wanaonekana kuendelea kutupa vijembe kwenda kwa Clouds Media Group, whereby tumekusanua story mingi, lakini Diamond naye hajataka kupitwa kabisa kwenye trend ya vijembe hivi ambavyo vinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram. Yeye tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwa yuko na Mbosso, alafu anamuuliza Mbosso, nimekuja town vipi, nasikia wanaanza kutia huruma, nipige au nikaushe? Alafu Mbosso anamwambia baba piga, baba piga, alafu akaisindikiza posti hiyo na caption ambayo inasomeka: wadau, mtoto wenu nimetua salama Dar es Salaam na sasa naelekea mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya jukwaa la Wasafi Festival, na kwa pamoja kuiandika historia ambayo imebaki kuwa alama ya ukombozi wa vijana wote ambao kimbilio lao ni sanaa. Sasa ukisoma comments nyingi inaonekana kuwa bado WCB wanatajwa kuwa wanaendelea kutupa vidongo vya waziwazi kwenda kwa Clouds Media Group, ambapo pia hata Diamond anavyodai kuwa wanatia huruma imekuwa connected na vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii this time, na kusema kuwa apige ni kwamba aendelee kutoa vijembe, aendelee kutoa kejeli na vitu kama hivyo, ambako Mbosso anamwambia baba aendelee kutoa vijembe na kejeli. Ndivyo ambavyo wana Instagram yao wameamua kuitafsiri. As usual mazee, wakiandika si tunaisoma, alafu tunakuletea kwako kwa kuitafuna kabisa. Kazi yako ni kuimeza tu. Ili kuwa karibu na stori zote, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, alafu sisi tutakuwa tunakuletea kila ambacho kinadondosha. Usisahau kutembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.